Mimi kama Mkenya, kuna maswala fulani mimi najiuliza kisiasa na inanitia hofu, kwa sababu nikijaribu kuangalia siasa kuanzia ya Kibaki, wakati ambayo siasa iliinuka hapa Kenya mpaka karibu kulemea serikali, Raila ndiye alisimama akaenda mambo ya ku handshake na nini, siasa ikarudi chini. Hata wakati ya Uhuru pia naye hivyo hivyo. Hata tumeona juzi wakati wa majensi, Raila ndio amekuwa siasa ikikuja juu kabisa, yeye ndio anaenda naongea na serikali, ana cool down tempers. Na je, saa hii Raila hayuko, itakuwaje? Saa hii tu hii siasa tena ikianza kuchangamka vizuri kabisa, opposition ikianza huko huko, vijana huko huko, nani ata cool down hizo tempers? Hiyo ni swali ambayo ukiwa ni Mkenya mpaka inatakana ujiulize, sio serikali peke yake, na tempers inaweza ika rise mpaka government ikabwagwa. Okay, na hiyo itakuwaje hapo? Unajua ni masuala ambayo mpaka wakati mwingine ufikirie, kwa sababu hata juzi wakati ya Gen Z kama sio Raila mambo ilikuwa imebadilika. Sasa masuala kama hiyo mpaka wakati ingine inatakana mtu kufikiria, kwa sababu tukienda kwa njia ingine inaweza ikaenda vibaya kivingine, na pia iko na advantage, si ati ni kubaya tu. Na sasa hali kama hiyo ikitokea, tutajitatua hiyo siasa kivipi?